Mimi nataka kusema hivi ya kwamba sisi kama viongozi wa Pwani hatutakubali tena maswala ya vyama. Hivi vyama ambavyo tumeshabikia miaka nenda miaka rudi vimekuwa ni vyama vya kujali maslahi ya watu wao. Sisi tumekuwa tukitumiwa kama chambo. Kazi yetu ni kuwapatia kura, lakini wakati wa ugavi wa rasilimali, ugavi wa vyeo, Pwani inaachwa nyuma. Tunataka kutoa ilani kwa vyama vyote ambavyo tumekuwa tukisaidia. Tuwaambie ya kwamba sisi tutakuwa na chama cha wapwani ambacho kitazungumzia masuala ya wapwani. Tutasimamisha vijana wetu na chama hicho, na tutafanya mazungumzo na chama chochote kile ambacho kitakuwa kinaamua kufikiria mambo ya pwani. Tutakaa on the same table, high table. Hakuna mambo ya kaa chini tena. Tutakaa on the high table na tunasema this is our conditions if you want us to work with you. Kwa hivyo hii mambo ya chama sijui ni ODM imetusaliti, sio siri. ODM imenyamaza bandari ikienda na kuambia wabunge wao wasitie sahihi. ODM imenyamaza SGR. ODM imenyamaza wakati wa ugavi wa rasilimali. Leo wabunge wote wa Luo Nyanza wanapiga vita sehemu ambazo zilikuwa ni ngome za ODM zilizokufa na wao. Kwa hivyo sisi hatutakuwa tukifanya ndoa ya mpango wa kando. Ndoa ya safari ya mwaka wa 2022 itakuwa ni ndoa ya umoja, ndoa ya wapwani, ndoa ya kurudisha rasilimali na ndoa halali. Hadithi zingine na hekaya za Abunuwasi tunazoletewa pwani, hizo tumekataa, na sasa wapwani wamejipanga na tutakuja kuwajulisha hivi karibuni vile ambavyo tutaenda mbele pamoja.